Mradi huu ulianza kutekelezwa tarehe 15 mwezi wa 10 na ulitarajiwa kukamilika tarehe 20 Januari mwaka 2025. Mradi huu umetekelezwa kwa kutumia utaratibu wa force account ambapo local fundi wanatumika kupitia mfumo wa NeST. Aidha, mfumo wa manunuzi umetumika mfumo wa manunuzi wa NeST katika upatikanaji wa mafundi na vifaa vyote vilivyotumika katika ujenzi huu. Gharama za mradi. Mradi huu ulipokea kiasi cha shilingi milioni 321,800,000 kupitia mradi wa ufadhili wa hisani wa BOOST, ambapo hadi sasa imetumika milioni 300,432,261 na senti 5. Shughuli zilizotekelezwa katika mradi huu: ujenzi wa vyumba 7 vya elimu msingi, madarasa mawili ya awali, matundu 6 ya shule ya awali, matundu 10 ya shule ya msingi, kichomea taka, jengo la utawala, uzio wa madarasa la awali na viwanja vya michezo. Kwa sasa shule imekwisha anza tumika toka tarehe 6 mwezi wa 5 mwaka 2025. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge, ujenzi wa shule hii umepunguza umbali zaidi ya kilomita 12 kwenda na kurudi shule mama, ambapo wanafunzi wamekuwa wakitembea ili kupata huduma ya elimu katika shule ya msingi Tulia wanaotoka vitongoji vya Yombo, Bambaraga na Misri. Umesaidia kupunguza msongamano wa wanafunzi katika shule ya msingi Tulia na mazingira ya kufundishia na kujifunzia yameboreka, hivyo inatarajiwa kuongeza kiwango cha ufaulu. Kupungua kwa msongamano katika shule ya msingi Tulia, mradi huu unatarajiwa kuhudumia wanafunzi wapatao 272 kwa madarasa ya awali na wanafunzi 46 wa shule ya msingi.
Hapa mahala tulipo hakuna ambaye alitaraji kama kutajengwa shule yenye ubora kama hii, lakini Daktari Samia ameweza kufanya hivyo, na kwa kweli tumefarajika kuona jambo hilo. Watoto wetu hawa wadogo ambao walikuwa wakitembea muda mrefu kupata shule, leo hii watakuwa wanapata elimu iliyo bora, kwa sababu mtoto ambaye anaenda kusoma zaidi ya kilomita 1 kuifata shule ama kilomita 2, kwa kweli mtoto huyu huwa tulikuwa kwa wakati huo hatutarajii kwamba ataweza kupata elimu iliyo bora, kwa sababu yeye atakapofika shuleni ataanza kufikiria anaanzaje kurudi nyumbani na muda ambao anatembea. Lakini leo hii Mheshimiwa Rais ametuletea majengo haya ndani ya mitaa yetu, ndani ya maeneo yetu ambayo tunaishi, na sio tu kutuletea, kwa kweli wanafunzi na vijana wetu wanaishi katika mazingira mazuri. Ukiona mradi umezinduliwa ama umewekewa jiwe la msingi, jua kwamba hapo viongozi wamefanya uadilifu wa hali ya juu. Na kwa mahala hapa tulipo, kwa kweli uadilifu wa hali ya juu, naomba tupigieni makofi mengi sana. Na kwa heshima na taadhima ya wananchi na mapenzi ya Daktari Samia, Mwenge wa Uhuru wa mwaka 2025 umeridhia kuweka jiwe la msingi juu ya shule ya msingi yetu ya Yombo. Wana Yombo oye! Wana Yombo safi! Dr. Samia oye! Na haya ambayo tunayaona leo yamefanyika kwa kipindi kifupi cha miaka 4. Naomba tujipongezeni sana ndugu zangu. Tunaposema Daktari Samia Suluhu Hassan ameahidi na anatekeleza, kwa kweli ndugu zangu huwa tunamaanisha. Leo hii maendeleo haya ya sekta ya elimu ndani ya jimbo hili, kwa kweli Mheshimiwa Rais amelitendea haki Daktari Samia Suluhu Hassan, bali yeye kwetu sisi hatumdai, bali yeye ndiye ambaye anatudai sisi. Na naamini kupitia kauli mbiu ya Mwenge wa Uhuru, wananchi wa Yombo na Iramba wataenda kutimiza wajibu wao kwa kwenda kuhakikisha Daktari Samia anaendelea kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Dr. Samia oye! Wana Yombo oye! Ndugu zangu wananchi wa eneo hili,